Karibuni sana katika nyumba ya Mungu. Tumesifu na kuabudu, sasa karibuni katika neno. Na mimi ulishamsalimia jirani yako, umemsalimia? Kama hujamsalimia, msalimie. Ya, sisi ni watu wa Mungu na tunasalimiana na kujuliana hali. Usiseme tu Bwana Yesu asifiwe, waulize unaendeleaje, hali yako ikoje? Ningependa kuomba kabla hatujaendelea. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya mchana huu wa leo. Tunalibariki jina lako Mungu, tunasema asante kwa kuja nyumbani kwako. Tumeweza kukusifu, kukuabudu, kukutolea. Na asante Bwana kwa sababu mchana huu pia unakwenda kuzungumza na sisi. Tunalikabidhi neno lako Bwana mikononi mwako, Mungu wa mbinguni. Kwa kupitia neno hili ukapata kuongea na sisi, ubadilishe maisha yetu Mungu, na tuweze kutembea na wewe katika utakatifu na katika njia zinazokupasa. Naomba katika jina la Yesu, amen. Na mimi wote tunakumbuka ujumbe wetu wa mwaka wote tunaandika, huwa unaandikwa kwa maandishi makubwa, sijajua kama huko hapa mbele, lakini ujumbe wetu wa mwaka huu ni utakatifu, kwamba tutakuwa watakatifu kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Na ujumbe wa leo, kama unaandika una kalamu, na huwa anashauri uwe na kalamu huwa unaandika, unasema kujenga nyumba takatifu ya Mungu. Kuijenga nyumba takatifu ya Mungu. Na nitasoma kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza na ile sura ya 3. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3. Na neno la Mungu linasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wa kiroho, bali kama watu wa mwili na kama watu wachanga katika Kristo. Niliwalisha maziwa, sio chakula kigumu, kwa kuwa mlikuwa hamjawa tayari kukipokea. Kwa maana ninyi bado mnatawaliwa na mambo ya mwili. Je, wakati kuna wivu na kugombana kati yenu, nyinyi si watu wa mwili wenye tabia kama za watu wa kawaida? Kwa maana mmoja anasema mimi ni wa Paulo, mwingine anasema mimi ni wa Apolo. Hamfanyi kama watu wa kawaida? Hata hivyo, Apolo ni nani na Paulo ni nani? Sisi ni watumishi tu ambao kama Bwana alivyotupangia kila mmoja kazi yake, mliamini kwa msaada wetu. Mimi nilipanda mbegu na Apolo akazimwagilia maji, lakini Mungu ndiye aliyefanya mbegu yote. Kwa hiyo anayepanda mbegu na anayemwagilia maji si kitu, bali Mungu pekee ndiye anayefanya mbegu yote. Anayepanda mbegu ni sawa na yule anayemwagilia maji. Kila mmoja wao atapokea malipo yake kulingana na kazi yake. Sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ninyi ni jengo la Mungu. Kwa neema niliyopewa na Mungu nilijenga msingi kama mjenzi hodari, na mtu mwingine anajenga juu ya msingi huo. Lakini kila mmoja awe mwangalifu anavyojenga juu yake, kwa maana hakuna anayeweza kuweka msingi mwingine isipokuwa ule uliokwisha kujengwa, ambao ni Yesu Kristo. Kama mtu yeyote atajenga juu ya msingi huu akitumia dhahabu, fedha, mawe ya thamani, mbao, majani au nyasi, kazi yake itaonekana, kwa kuwa ile siku itadhihirisha kazi yake. Itadhihirishwa kwa moto, na moto utapima ubora wa kazi ya kila mtu. Kama alichojenga hakitaharibiwa kwa moto, atapokea tuzo. Kama kazi ya mtu itateketea, atapata hasara, wala yeye mwenyewe ataokolewa, lakini kama mtu anayenusurika kwenye moto.
Mstari wa 16, je, hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu yeyote akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa sababu hekalu la Mungu ni takatifu, nanyi ni hekalu hilo. Mtu asijidanganye mwenyewe. Kama kuna miongoni mwenu anadhani kuwa yeye ana hekima kwa kipimo cha nyakati hizi, basi afadhali awe mjinga ili apate kuwa na hekima ya kweli. Kwa maana hekima ya ulimwengu huu ni upuuzi mbele za Mungu. Kama maandiko yasemavyo, Mungu anawanasa wale wenye hekima katika hila zao. Na tena Bwana anajua ya kwamba mawazo ya wenye hekima ni bure. Kwa hiyo mtu asijivune kwa sababu ya watu, kwa kuwa vitu vyote ni vyenu, kama ni Paulo au Apolo au Petro au dunia au maisha au kifo au wakati uliopo au wakati unaokuja, haya yote ni yenu. Nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisikie ameni ya nguvu kidogo. Nataka ni kwa taarifa pia kwamba namshukuru Mungu kwamba tunajenga jengo, kanisa linajenga. Tuna jengo hapa. Jengo hili linalojengwa lina msingi. Na ni jengo ambalo ukiwa mbali ni refu kidogo kuliko ukuta na sehemu nyingi, ukiwa mbali unaliona. Hapa Dar es Salaam sijui nani analijua jengo hili ni refu kuliko yote Dar es Salaam. Mchungaji anasema PPF Tower. Wengine wananyosha mkono kule mbali. Sasa hamna, siwezi kuwapa kipaza sauti. Jengo gani ni refu kuliko yote duniani? Sawa kabisa mchungaji, lipo Dubai. Linaitwa Burj Khalifa. Ni jengo refu kuliko yote duniani. Lina futi nyingi kweli kweli. Lina futi 2717. Ni nyingi mno. Ni zaidi ya nusu maili. Tunajua ukiwa na maili moja, Hebu wewe fikiria urefu wa maili moja. Hapa tu chini. Tembea kama maili moja. Ni zaidi hiyo, inakaribia kilomita au penginepo kilomita au zaidi. Sijapiga mahesabu katika kilomita. Lakini inakaribia kilomita. Ni karibia kilomita nzima. Sasa uchukue kilomita nzima upande kwenda juu. Ni jengo refu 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 sana. Sana sana sana. Lakini pia liligharimu sana hilo jengo. Liligharimu shilingi bilioni 1.5. Sio shilingi, dola bilioni 1.5. Tungeweka kwenye zetu za Tanzania ingekuwa si trilioni ngapi? Nafikiri zinazidi 2. Na hilo jengo linaweza kuchukua watu 12,000 kwa wakati mmoja. Kwa ni jengo refu. Watu wanaokwenda Dubai mara nyingi wanakwenda kuangalia pia. Ni moja kati ya vivutio. Kwa kuna watu wengi wao wanakwenda kule, wanaenda kushangaa na kushangilia wengine. Lakini penginepo wakati tunashangaa na kushangilia jengo hilo, kuna kitu kingine ambacho huwa hatukioni na watu wengi hawakioni. Hawajui msingi wa hilo jengo unaenda kiasi gani huko chini. Sasa nataka nikwambie msingi wake. Burj Khalifa ina msingi wa futi 164. 164. Ni urefu mkubwa sana. Mimi nilikuwa najaribu kupima nikasema kitu cha kawaida ambacho nikielezea tunaweza tukakielewa ni vile vitanda tunavyolalia. Wewe ni futi ngapi? 5, 6. Futi 5 au 6. Kwa hiyo utahitaji vitanda karibia 30 au 20 na kitu hivi, karibia 30 ukiviunganisha hivi urefu wake. Sasa unaenda chini. Pia ni urefu mkubwa sana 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 sana. Na maana yake ni kwamba ni mrefu mkubwa penginepo kuliko ile jengo tulionalo hapa. Kwa hiyo linaenda sana chini kwa kiasi kikubwa. Ule msingi una zege ambalo lilichanganywa na vyuma na vitu vingine na unachukua tani 120,000. Ni mkubwa sana. Unajenga tu zege. Lakini penginepo ambacho kinaweza kukustaabisha hapa ni kwamba huo msingi kujenga ulitumia mwaka mzima. Kwa sijasema jengo lilijengwa kwa miaka mingapi, hapana. Msingi tu ulitumia mwaka mzima kujenga. Sio kwamba watu walikuwa wameishiwa hela alafu wanasubiri hela zije. Hapana. Hawakuwa wameishiwa. Ile muda tu unaotumia kulijenga ilikuwa ni mwaka mzima. Pesa zilikuwepo.
Umewahi kuona nyumba ambayo watu wanajenga msingi tu mwaka? Basi ipo Dubai. Lakini hii inatukumbusha kitu kimoja. Wengi wetu watu tunapenda kuona vitu huku juu. Tunaangalia juu, tunaangalia jinsi uzuri wa kitu, ukubwa wa kitu, na wengi kwa wanapokuja watalii na watu wengine wanaangalia huko juu. Lakini kuna vitu vingine hatuwezi kuviona ambavyo ni chini, ambao ni msingi. Sasa sisi ni watu wa Mungu, na Mungu anasema nyumba yake ni sawasawa na hekalu, na anasema ile hekalu ni takatifu. Kwenye sura hii ambayo tumeisoma tu, Mungu anataka tujenge hekalu ambalo ni zuri. Hata ile nyumba inayojengwa hapa, hekalu litakuwa zuri. Na itakuwa linachukua watu wengi tu. Hata kwenye praise and worship watu wengine watakuwa hawakai nje. Anataka tujenge hekalu ambalo ni zuri, takatifu na imara na la thamani. Sasa kuna kujenga katika mwili ambapo tunaona hivi, lakini pia kuna kujenga katika roho. Na Mungu anasema sisi pia ni hekalu la Mungu. Kwa jinsi ambavyo tunavyotumika katika nyumba ya Mungu, tunavyofanya vitu ni hekalu, tunajenga hekalu la Mungu. Kwa tuliona safari iliyopita nilipokuwa nimesimama hapa, nakumbuka mara ya mwisho nilipokuwa nazungumza, nilikuwa nimezungumzia pia namna ya kutembea na Mungu katika utakatifu. Nikasema kwamba Mungu aliyetuumba na tunayemwabudu ni Mungu mtakatifu. Tulizungumza katika mambo hayo. Kwa hiyo sasa leo tunazungumzia swala la hekalu lake kwamba ni takatifu. Na ujenzi wa takatifu wa ujenzi wa nyumba ya Mungu pia unahitaji utakatifu. Mfalme Daudi hakuruhusiwa kujenga hekalu la Mungu. Kwa sababu gani? Mungu alisema mikono yako imejaa damu, huwezi ukanijengea nyumba. Kwa hiyo akaambia mtoto wako Suleiman ndo atakayejenga jengo wewe, lakini wewe hautanijengea kwa sababu umeua watu wengi vitani. Kwa kujenga nyumba takatifu sio mchezo ndugu zangu. Kama tumeona kule msingi tu unaweza ukachukua mwaka mzima. Je, tunapomjengea Mungu wetu ambaye ni mtakatifu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyetuumba sisi, aliyeumba hata wanadamu wao ambao wanaweza kufanya vitu vya ajabu na vikubwa. Inahitaji umakini mkubwa sana katika kujenga nyumba ya Mungu, na inahitaji pia uadilifu na uangalifu wa hali ya juu, na inahitaji pia kumheshimu Mungu. Lakini pia inahitaji muda, na inahitaji umoja, inahitaji mshikamano, inahitaji kuweka msingi imara, na inatupasa kujua ya kwamba kufanya kazi ya Mungu, Biblia inavyosema ni kujenga nyumba ya Mungu, inatupasa kuzingatia mambo makubwa matatu kutokana na jinsi tulivyosoma neno la Mungu. Kwa leo nitaelezea vitu vitatu tu na naamini utakumbuka. Leo sikutaka kuelezea vitu vingi sana, vitatu tu. Naamini hapa hata ukitoka nje hapa mtu akikuuliza tumejifunza mambo gani leo utaweza kukumbuka. Jambo la kwanza tunatakiwa tujenge kwa umoja. Kama ukiwa unaandika. Jambo la kwanza tunatakiwa tujenge kwa umoja. Nitakuja kuzungumza pia kitu kingine cha pili. Jambo la kwanza tunatakiwa tujenge kwa umoja. Na hii ni mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Na Paulo anasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema kwamba nanyi kama watu ambao ni wa kiroho, bali kama watu wa mwili, kama watu wachanga katika Kristo. Niliwalisha maziwa, sio chakula kigumu, kwa kuwa mlikuwa hamjawa tayari kukipokea. Kwa maana hiyo bado mnatawaliwa na mambo ya mwilini. Je, wakati kuna wivu na kugombana kati yenu, nyinyi si watu wa mwilini na wenye tabia za watu wa kawaida? Nanyi, sorry, kwa maana mmoja anasema mimi wa Paulo, mwingine mimi ni wa Apolo. Je, nyinyi sio watu wa kawaida? Maana ni kwamba hakuna mmoja, watu wamegawanyika, wanashabikia watumishi. Na Paulo anauliza, je, hata hivyo Apolo ni nani na Paulo ni nani? Je, hao si watumishi tu ambao Bwana ambao alivyotupangia kila mmoja kazi yake? Mliamini kwa msaada wetu. Paulo anasema mimi nilipanda mbegu na Paulo akazimwagilia maji, lakini Mungu ndiye aliyezifanya ziote. Kwa hiyo aliyepanda mbegu na aliyemwagilia maji si kitu, bali Mungu pekee ndiye aliyefanya mbegu yote. Na aliyepanda mbegu ni sawa na yule aliyemwagilizia maji. Kila mmoja wao atapokea malipo yake kulingana na kazi yake. Sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, na ninyi ni shamba la Mungu, na nyinyi jengo la Mungu. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba ndugu zangu, kama bado mnagombana, kama bado mmegawanyika, hatuwezi kuifanya kazi ya Mungu. Hamwezi kulijenga jengo la Mungu vizuri. Ndio maana anawaandikia huu waraka.
ili kuwafanya wawe wamoja, wasigawanyike. Na ni Mtume Paulo ndio yeye mwenyewe aliyefungua ile kanisa la Korinto. Wewe kusoma Matendo ya Mitume pale sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Ukienda kusoma nyumbani, sitasoma hapa kwa sababu ni mistari mingi kidogo na muda umekwenda, lakini ukiwa nyumbani soma. Paulo, utaona jinsi ambavyo Paulo alikwenda kufanya kazi ya Mungu pale na jinsi ambavyo ilikuwa ni kazi ngumu mpaka Yesu Kristo alimtokea katika maono akamtia moyo aendelee kufanya kazi ya Mungu. Kuna sehemu moja nzuri sana utasoma ukiwa nyumbani. Lakini kwa baada ya kufanya hiyo kazi ni miaka 5 baadaye anaandika waraka. Anaandika katika kanisa la watu ambao kanisa limeshaongezeka, limekuwa kiidadi, lakini bado lilikuwa halijakuwa sana kiroho, kwa sababu watu walikuwa bado wanagombana, mimi wa Paulo, mimi wa Apolo, mimi wa Kefa. Walikuwa wamegawanyika wakishabikia watumishi. Ndio maana anawaita bado nyinyi ni watoto wachanga. Kwa sababu watu waliokomaa hawafanyi hivyo. Watu ambao wamekomaa kifikra katika huduma hawafanyi mambo kama haya. Kwa Wakorinto walikuwa bado ni wachanga, walikuwa bado wana tabia, Paulo anasema hizi ni tabia za mwilini. Walikuwa bado hawana uelewa sahihi kuhusiana na ujumbe wa Wakristo, kuhusiana na huduma ya Kikristo inamaanisha nini na nini maana ya kuwa Mkristo. Ilikuwa bado ni vitu ambavyo vinawasumbua. Ndio maana anawaandikia waraka. Na huu waraka ni mrefu kweli, umezungumzia mambo mengi. Sitaeleza sana ya huko mbele. Kuwa mtoto mchanga, ndugu zangu, sio tatizo. Hakuna hapa mtu ambaye amewahi kuvuka hatua ya kuwa mtoto mchanga. Hata mmoja wetu hayupo. Na ikatokea tu umezaliwa umeanza kuwa na mvi, watu watakimbia hiyo nyumba. Wataona hii nyumba imelaaniwa. Lazima watakimbia. Kuwa mtoto mchanga sio tatizo kabisa, lakini kutokukua ndio tatizo. Ndio eh? Watu wakienda miaka 10 bado wanaona mtoto anafanana na mtoto wa miaka 2 3, wataona pia hii nyumba imelaaniwa, wataanza kukuaga. Wewe unajua shangazi alisema nikishakaa hapa miezi 2 nihamie na kwake. Lakini sio hicho wanachomaanisha. Wanaogopa nini kimetokea hapa, sio kitu cha kawaida. Lazima ukue. Kukua ni jambo la kawaida. Kama unakula chakula lazima ukue. Mtoto na kama anakula chakula lazima akue. Mtu mzima pia hivyo hivyo. Lazima tukue. Watoto lazima wakue, ufike hatua ambayo inalingana na kile ambacho unachokula. Na kama haitokei hivyo basi labda kuna ugonjwa. Nataka kusema sisi wengine tuna watoto, wengine pengine kwa hatuna watoto. Wengi bado nyewe ni vijana, lakini kuna baadhi ya watu hapa wana watoto. Si ndio hivyo? Wenye watoto nyosheni mkono. Kama watoto wewe nyosha tu mkono. Ni wengi kweli kweli kweli. Asanteni. Nafikiri si nani amewahi kuona watoto wadogo, yani wewe ambapo hawakuoni lakini wewe unawaangalia wanacheza. Na unasikia wanaomba yanayozungumza. Kama huko hapo nyosha tu mkono. Ulikuwa umekaa mahali umejibanza afu unawasikiliza wanavyocheza na mambo wanayoambiana. Wangapi wanyosha mkono? Nikiwaambia mseme hapa tutacheka kweli kwa sababu mambo ambayo mmeyasikia. Si ndio hivyo? Wengine tayari wameshaanza kucheka. Kwa hiyo huwa wakati mwingine nawachunguliaga watoto na wasikie mambo wanayofanya. Wanapenda kweli kulingishana wazazi wao. Mimi baba yangu ana gari zuri kuliko la kwako. Ndio mambo ambayo wanapenda kuambiana. Mimi baba yangu ni mrefu kuliko baba yako. Baba yangu analetaga nyumbani hela nyingi kuliko kwa kwako. Baba yangu mimi analetaga zawadi nyingi kuliko baba yako. Kuna siku moja jirani yangu alikuwa katika wakati mgumu sana. Nilikuwa napenda kumnunulia mtoto wangu puto, kitu kidogo sana tu, puto sijui na karanga. Sasa siku hiyo amekaa anafanya kazi zake ofisini kwake pale ofisi ya nyumbani, akapata shida, mtoto wake anamwambia baba nataka puto. Hakukaa ofisini. Kwa sababu mtoto anataka puto. Swala tu dogo. Lakini ni kwa sababu sio kwamba hana hela za kumnunulia puto, lakini hivyo ndivyo watoto walivyo, wanapenda kulinganisha vitu. Lakini Paulo anasema kwamba hiyo tabia ni ya kitoto. Tunapokuwa katika kanisa la Mungu hatufanyi hivyo. Hatuwezi kusema mimi ni wa fulani, mimi ni wa fulani na mimi ni wa fulani. Hapana, hatuwezi kujenga nyumba ya Mungu kwa jinsi hiyo. Sasa tukiwa watu wa Mungu, kitu ambacho kina tofautisha sisi na watu wengine, kinachotuonyesha kwamba tumekuwa na watu wengine, ni tabia zetu, matendo yetu. Tabia na matendo ndio kipimo cha kukua kwetu, kuliko hata uwezo wa kusoma neno la Mungu, kuliko hata uwezo wa kukumbuka mistari ya Biblia. Mara nyingi nimekuwa nikisisitiza tusome neno la Mungu, tufanye vitu vingine ni sawa, lakini ndugu yangu, tunasoma neno la Mungu ili tubadilishe tabia, ili Mungu atubadilishe. Kama bado hatubadiliki, ni tatizo kubwa. Hicho ni kipimo kwamba bado kiroho chetu kipo chini.
Ni jambo la kusikitisha kwamba wivu na ugomvi siku hizi vimechukuliwa kama ni dhambi ambazo sio hatari kanisani. Wengi wetu tunafikiri dhambi za uzinzi, wizi kwa mfano, ndio tunaona ni mambo makubwa, ndio yanatushtua. Lakini wivu na ugomvi vinaweza kabisa kulisambaratisha kanisa. Hata lile jengo la Dubai lile unaloliona lile, ambalo ni jengo kubwa kuliko duniani yote, kuliko majengo yote duniani. Kama lingekuwa halina msingi imara, kama halikujengwa kwa umoja, kama lina matatizo, linaweza likaporomoka likawa ndio kifusi kikubwa kurefu kuliko vyote duniani. Ni sawa eh? Badala ya kuwa jengo refu kuliko duniani, linaweza likageuka kuwa kifusi kikubwa kuliko vyote duniani. Mimi nimeshuhudia makanisa mengi yakiwa yanaharibika na huduma nyingi zikifungwa kwa sababu ya wivu na ugomvi. Hata hapa wale mnaofuatilia, mnaosoma magazeti na kusikiliza redio, kulikuwa kuna kanisa moja hasa mwaka uliopita. Kila siku kanisani ngumi zilikuwa zinapigwa na hawezi kumaliza ibada mpaka polisi wawepo. Nafikiri wengi wenu mmesikia. Kwa hiyo nafikiri kwenda kwenye ile kanisa inabidi kwanza ujifunze kung fu, nafikiri. Si ndio hivyo? Watafute wa China wakufundisha kung fu ndio unaweza kukaa mle kwenye kanisa. Kwa sababu hujui ngumi itarushwa saa ngapi. Mnaweza mkaa mko katikati ya ibada mtu anasema hapana, lazima atueleze. Huyu lazima atueleze. Sijui hela wapi sisi zimeenda wapi, eh? Namshukuru Mungu kanisa hilo lina maodita. Kama hujui hela zinakwendaje, wewe nenda tu kwa mhasibu atakupa vitabu. Lakini ni mambo ambayo sio mazuri, ni mambo ambayo yanaweza kabisa kuharibu kanisa. Kwa hiyo wivu na ugomvi ni matatizo makubwa sana. Kuna kanisa moja pia nalifahamu ambalo kulikuwa kuna vurugu nyingi. Na Mungu walikuwa hivyo hivyo, na wao walikuwa na polisi mpaka wanakwenda, lakini mambo haya hayampendezi Mungu. Msifikiri kama Mungu anakuwa amekwenda likizo. Katika ulimwengu wa roho kuna mambo mengi ambayo yanatokea ambayo hatuyaoni. Lakini tunapokuwa rohoni tunajifunza kwamba hapa ni mahali patakatifu. Tunapomwabudu Mungu hivi, sio sisi tu, tunakuwa pia na jeshi kubwa la watu wengine wa Mungu ambao hatuwaoni, malaika na watu wengine. Na ndio maana Mungu anasema hivi, kama mtu yeyote akiliharibu hekalu la Mungu, tumesoma mstari wa 17 pale katika hii sura, Mungu atamharibu huyo mtu, sababu hekalu la Mungu ni takatifu na nyinyi ni hekalu hilo. Ndivyo Mungu, neno la Mungu linasema kwamba Mungu atamharibu huyo mtu. Mimi jamani sikuja kuwatisha hapa asubuhi. Nimesoma tu neno la Mungu. Na mna uhakika kabisa kwamba hilo neno sikuandika mimi. Kwa sababu nimesoma kwenye Biblia. Lakini Mungu anasema kwamba nyumba ya Mungu sio sehemu ya kuchezea kung fu. Sio danguro, sio sehemu ya masengenyo, sio sehemu ya kuonyeshana wivu, sio sehemu ya kuonyeshana vijicho. Tatizo moja la wivu, ugomvi na kusengenya ni kitu kimoja. Ni vitu virahisi sana kuvifanya duniani, huhitaji kwenda chuoni. Hiyo ndio shida kubwa. Yaani wewe mahali kusomea wivu, si ugomvi na nini, wewe subiri tu watu wakosee vitu, aidha viongozi au watu wengine, utasikia watu wanaanza. Elelelele, makelele na makelele makelele. Kwanza watu waeleze vizuri. Lile ujenzi, Huyu kila siku tu akija anazungumza ujenzi, na nini na nini, utasikia mambo mengi yanatokea. Mwingine anafikiri yule dada jamani anatusumbua, Eti anajiita Lucy. Yule ni Lucifer, yule sio Lucy. Mnajua alichokifanya na vitu vingine watasema watu. Ni kitu hatari. Na ndio maana sijui kama wengine wetu au tukisoma kama tunasoma Biblia yetu vizuri. Ukija kufuatia, nitaka niulize swali. Hivi tunajua ni wakati ambapo wana wa Israeli walipokuwa wakitumwa wapelelezi kwenda kupeleleza nchi. Nani anajua ilikuwa ni miezi mingapi tu ambao wameichukua tangu wafike? Nafikiri nimewahi kuzungumza. Ni miezi mingapi walichukua tangu wametoka? Ilikuwa ni muda gani tangu wametoka Misri? Nani anakumbuka? Ilikuwa ni miezi mingapi? Ilikuwa ni miezi mitatu tu tangu wametoka Misri. Kwa hiyo ina maana walikuwa na uwezo wa kuingia na kupigana vita na kukaa ndani katika nchi ya ahadi chini ya mwaka mmoja au mwaka mmoja, kutegemea na ratiba ya Mungu. Lakini ile safari ikawa ni miaka mingapi? 40. Kwa sababu ya nini? Manunguniko. Mimi wanajiuliza kama ningekuwa ni Musa ndio umekaa na hao watu, sijui ndugu yangu. Ilikuwa ni shughuli. Lakini mambo hayo halikuwa Mungu hayapendi, na ndio maana Mungu aliapa akasema, hichi kizazi chote ambacho kimeona matendo yangu makubwa na hakitaki kuniamini, hakuna hata mmoja ataingia. Na wote walikufa. Walipokufa sasa ndio ile kile kizazi ambacho chenye imani na utii ndio kilichoingia kikairithi nchi.
Kwa hiyo ndugu yangu, katika ujenzi wa neno la Mungu hatujengi kwa kutumia ugomvi na faraka na wivu na vitu vingine hivyo havijengi, vinabomoa neno la Mungu, vinabomoa nyumba ya hekalu la Mungu. Sasa tusilifanye nyumba ya Mungu kuwa na hekalu la Mungu kuwa kifusi. Sawa? Wapendwa wa Bwana. Usilifanye kanisa la Mungu kuwa kifusi katika roho, hapana. Tujenge kwa umoja na tusilumbane na kugombana, ndivyo kazi ya Mungu itakavyoweza kusonga mbele. Wajenzi wote kama wangekuwa na ugomvi hawawezi kumaliza jengo. Itakuwa ni shida na penginepo itachukua muda mrefu, sio kwa sababu ya ufundi, lakini ni kwa sababu ya na watakosea penginepo na kutatokea matatizo mengi. Jambo la pili. Jambo la kwanza nilisema lazima tujenge kwa umoja. Jambo la pili, tunatakiwa tujenge kwenye msingi sahihi. Tujenge kwenye msingi sahihi. Yesu Kristo ndio msingi pekee unaoweza kudumu. Watu wengi huwa wanajaribu kujenga kwenye vitu mbalimbali. Wengine makanisa mengine yanajaribu kujenga kwa ajili ya kwenye umaarufu wa wachungaji. Wengine wanajenga juu ya njia za ufundishaji. Wengine wanajenga juu labda aina fulani ya nyimbo na muziki. Lakini vyote hivi haviwezi kuwa msingi wa Yesu Kristo. Vitu hivi ni vizuri na mimi pia navipenda sana, lakini haviwezi vikawa msingi. Vinaweza kuwepo kanisani lakini haviwezi na wala havitaki kuwa msingi. Hakuna mtu wala kitu kinachoweza kuchukua nafasi ya Mungu. Na wala hakuna mwanadamu anaweza kuyavaa mavazi ya Mungu. Ni mazito mno, yatamshinda uzito. Kwa acha msingi wa kanisa uwe ni Yesu Kristo. Haleluya. Hatuwezi, na nataka niseme tu kitu kimoja, tunapojenga kanisa hatuwezi kuanza vizuri, hatuwezi kuanza vibaya kwa makosa kwenye msingi, alafu tutegemee kwamba tutamaliza kwa usahihi. Haiwezekani. Na ndio maana Paulo katika mstari wa 11 wa sura hii anasema, kwa maana hakuna mtu anayeweza kuweka msingi mwingine isipokuwa ule ambao umekwisha kuwekwa, ambao ni Yesu Kristo. Na ile sura ya pili, ukirudi nyuma kidogo, sura ya pili mstari wa pili wa sura hii, wa kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza, unasema, kwa kuwa niliamua kwamba wakati nikiwa nanyi nitasahau kila kitu isipokuwa Yesu Kristo na Yesu na Kristo aliyesulubiwa msalabani. Maana Paulo kwa maneno mengine alikuwa anasema hivi, mimi msingi wangu nilioweka ni Yesu Kristo. Na nilipokuwa nakuja kwenu nilikuwa nazungumzia habari za msalaba wa Kristo na Kristo aliyesulubiwa. Sikutaka kuzungumza kwa hekima za wanadamu na maneno mengi na vitu vingine, nilijenga katika msingi. Na huo msingi ni Yesu Kristo. Kwa lazima kanisa la Mungu lijengwe kwenye msingi, lazima lijenge msingi sahihi. Na hata unapojenga juu ile msingi, lazima ujenge msingi ambao ni Kristo. Na ndio maana Yesu Kristo mwenyewe, ukisoma ile Mathayo 7 sura 24, anasema kwamba mtu yoyote ule ayasikiaye maneno yangu na kuyatenda ni sawa na mtu aliyejenga kwenye mwamba. Tunajua kabisa mwamba ni msingi imara. Na kuna maneno mengi aliyasema pale. Lakini hayo sitayasema sasa hivi. Ila tu ni vizuri tujenge, tufanye, tuache msingi wa kanisa uwe ni Kristo mwenyewe. Ukiwa mwanadamu utapita na vitu vingine, wapo watu wengi wamepita. Lakini Yesu Kristo anadumu milele na milele. Kwa sababu alikufa akafufuka na yuko hai, na ndio msingi wa kanisa. Jambo la tatu, na ndio jambo la mwisho, ni kujenga. Mungu anataka tujenge kwa kutumia vifaa sahihi. Sura ya mstari wa 12 mpaka wa 17 na wa 18 wa 23, Mungu anataka tutumie maneno sahihi. Nitasoma mstari wa 12, unasema kama mtu yote anajenga juu ya msingi huu akitumia dhahabu, fedha, mawe ya thamani, mbao, majani au nyasi, kazi yake itaonekana. Ile siku itadhihirisha kazi yake, itadhihirishwa kwa moto. Na Mungu anasema kwamba atapima kwa moto. Unaona? Ndugu yangu, afadhali angesema sio angekuwa anapimia vitu gani vingine au maji au nini, lakini kazi yako itapimwa kwa moto. Ingekuwa ni vitu vingine ingekuwa kuna afueni, lakini hii inafanya tuogope sana kwamba moto ndio utakaopita, ndugu yangu. Na ndio unaopima ubora wa kazi yako ya kila mtu. Na ulichojengea, ndugu yangu, ndio ndio kitadhihirisha. Kama ulipeleka nyasi, unajua kitakachotokea. Utapata hasara. Na wewe mwenyewe utaokolewa kama kuokolewa tu kwa moto.
Labda ningesema pia ningependa nisome mstari wa 18, na Mungu anasema mtu asijidanganye. Hakuna miongoni mwenu, mstari wa 18. Hakuna miongoni mwenu, hakuna mtu miongoni mwenu anadhani kuwa yeye ana hekima. Kama kuna mtu miongoni mwenu anadhani kwamba yeye ana hekima kwa kipimo cha nyakati hizi, basi afadhali awe mjinga ili apate kuwa na hekima ya kweli. Kwa maneno mengine pia anasema ni kwamba hata hekima ya dunia hii huwezi ukaitumia kujenga kanisa la kazi ya Mungu, haiwezekani. Ndio maana anasema kama wewe unajifikiri una hekima, ni bora tu uonekane mjinga, lakini ili uweze kufanyaje kazi yako kule mbinguni iweze kufanyaje, uweze kupata thawabu. Kwa sababu pia kuna swala la thawabu tutapewa. Kuna tuzo ndugu yangu, ukifanya kazi vizuri unapewa tuzo. Kuna Mkristo mmoja aliota ndoto. Nasema tu ni ndoto, sio neno la Mungu. Aliota ndoto. Aliota ndoto yeye amekufa, ameenda mbinguni. Alikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anamtunzia bustani. Sasa alipofika kule mbinguni, akaona kwamba yule kijana ana nyumba nzuri kuliko ya kwake kule mbinguni. Kama kuna nyumbani nimesema hili ilikuwa ni ndoto yake. Akaona kwamba kule kuna nyumba na yeye nyumba yake sio nzuri kama ya yule kijana wake. Sasa unajua ameshazoea huku ni mtunza bustani wangu, akaanza kuuliza kule. Akauliza malaika, hivi inawezekanaje huyu mtunza bustani wangu akawa na nyumba nzuri kuliko mimi? Sijui anataka kufanya fujo, sijui. Wale malaika wakamwambia, sisi wala sio sisi tuliochagua vifaa vya kujengea. Sisi tulikuwa tunajengea vile vitu unavyotupa wewe, ndio tulikuwa unavyotuletea huko mbinguni, huko kutoka huko duniani ndio tunajengea. Kwa hivyo ndio ulivyotupa wewe, wala usilalamike. Sasa sijui ndugu yangu, wewe unapojenga hekalu la Mungu unapeleka nini mbinguni? Unapeleka dhahabu na fedha na mawe mazuri ya thamani, au kule unapeleka manyasi na mbao na miti? Sasa moto ukipita mbao inateketea, manyasi ndio usiseme. Ni dakika tu yatakuwa yamekwisha. Lakini dhahabu na vitu vingine, ule moto unakuwa kama vile tu unaving'arisha na kazi inaonekana vizuri zaidi. Kwa ndugu zangu, tusitumie hekima za Mungu kujenga kazi ya Mungu. Wakati mwingine nimeona watu wengine wakiwasumbua watu wengi sana katika imani kwa kusema vitu vingi ambavyo vinawasumbua watu na wanachanganyikiwa kabisa, hawajui kumfuata Mungu inamaanisha nini. Kuna siku moja nimewahi kwenda mikoa ya kanda ya Ziwa huko. Kulikuwa kuna mpendwa mmoja anawaambia watu kanisani, anasema wapendwa, wapendwa jamani, hizi kanda mbili hizi kuja nazo kanisani. Mungu hapendi kanda mbili. Anawaambia Mungu hapendi. Sasa sijui alipata maono gani sijui. Lakini wale watu ndio kitu ambacho pengine wanaweza kuja nacho kanisani. Hasa wewe tayari umeshamwambia atakuja peku peku maskini, kwa sababu kanda mbili Mungu afanyaje? Hapendi. Na mtu huyo pia alikuwa anapenda kuwaambia watu. Anaambia mimi nashangaa sana, wapendwa mnatumia neti. Neti za nini ndugu zangu? Hamna imani, eh? Neti za mbu za nini? Nyie mmeshaokoka, eh? Akasema mimi huwa nikiingia tu nyumbani kwangu, jambo la kwanza huwa nawaamrisha mbu fulani kwenye kona. Mbu wote wana foleni kwenye kona, nalala. Sasa nyie mnahangaika na neti za nini? Hamjakuwa kiroho maskini. Kwa hiyo asipoweza kuwafananisha mbu kwenye kona, bado anajiona yeye ni mchanga kiroho. Sasa hii ndio kuwasumbua na watu na hekima zetu. Na Mungu hapendi haya mambo. Kwa sababu anasemaje? Ukiliharibu kanisa la Mungu, Mungu atamharibu huyo mtu. Kuna mambo mengi sana yanatokea. Kuna wakati fulani hivi kuna rafiki yangu pia aliwahi kwenda sehemu Kigoma, akakwenda kuwahubiria wapendwa, wapendwa tuwe na umoja, tufanye kazi ya Mungu kwa umoja, madhehebu yote ya kiroho, tufanye kazi kwa Mungu kwa umoja. Wakasema huyu ndio mpinga Kristo, huyu amekuja. Wakamwambia unatujua sisi, tutakupiga. Tutakupiga, tutapanda mlimani, tutaomba na Mungu atatusamea, lakini tutakuwa tumeshakupiga. Sasa unaanza kujiuliza hao ni Wakristo wa aina gani? Hao wapendwa. Hizo ni hekima za dunia. Naona na ndio maana Paulo anasema watu wanaamini watu wa kimwili. Ukifanya hayo mambo Mungu atakushughulikia. Na mimi siombi hivyo, na kwamba utembee katika njia za Mungu, natumia neno la Mungu, tembea na Roho wa Bwana, mtii, tegemea katika nguvu zake na Mungu atakusaidia. Kwa sababu hatari kubwa ya kujenga nyumba ya Mungu ni kwamba tunaweza kupata hasara kama ambavyo tumeona. Kuna mfano mwingi, kuna wao kina Gehazi, kuna kina Nadabu na Abihu, wengine walitoa dhabihu ambazo zitakiwi, Mungu akawamalizia mbali.
Na watu wengine hasa siku hizi ndio kuna mambo mengi sana yanatokea, mambo ambayo sio ya kibiblia. Mara nyingi sana nimeweka wengine wanafungulia television, unasikia mtu anasema wewe fulani uko mahali fulani, Mungu amesema ukitoa 100,000 tu atakuponya. Lakini je, ni kweli wokovu? Je, uponyaji unauzwa? Hauuzwi. Na Wakristo wapo tu wanasikiliza na wanatoa kweli, wanatoa 100,000. Hapana, mtolee Mungu kwa moyo wa kujenga, lakini usitoe kwa kudanganya. Hekima za Mungu haziwezi kujenga nyumba ya Mungu. Napoenda kumalizia, ningependa kusema maneno haya: tulijenge kanisa la Mungu kwa kutumia hekima za Mungu na neno la Mungu na nguvu za Roho wa Mungu. Naomba tusimame. Siku hii ya leo nataka tuje mbele za Mungu, tumwambie Mungu tusaidie na uturehemu. Inawezekana kuna wakati mwingine tulimkosea Mungu, tulisababisha ugomvi, tuliwasema vibaya viongozi, tuliwasengenya watu. Inawezekana tumefanya mambo haya yote. Wakati mwingine tumeonyesha wivu penginepo. Na wakati mwingine tumetumia hekima zetu kufanya kazi ya Mungu. Lakini asubuhi ya leo tumuombe Mungu atusamehe wote, kila mtu kama umewahi kufanya hivyo. Lakini na kama hujawahi, liombee kanisa la Mungu lisimame. Ombea Mungu aweze kuondoa hizo roho za aina yoyote ambazo zitakuwepo mahali hapa. Na tujue kwamba vitu hivi visitokee kanisani. Na kama umewahi kuvifanya, basi muombe Mungu akusamehe. Kwa sababu Mungu anasema kanisa lake ni takatifu na yuko tayari kumharibu mtu yote anayeharibu kanisa la Mungu. Naomba wote tuombe. Kama kuna waimbaji ambao au keyboard, naomba tuombe. Na kama kwa tunamalizia huu wimbo, naomba tuimbe wimbo Wastahili Sifa za Moyo Wangu. Tuombe basi, muombe Mungu hapo hapo ulipo. Baba, tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema, Jehova. Tunakuja Bwana mikononi mwako na mbele ya uso wako, tukisema Mungu utushike, tusaidie Bwana, utusamehe. Wakati mwingine wote Bwana ambao tumefanya mambo ambayo hayakupendezi, aidha kwa kutumia hekima zetu au tukafanya mambo ambayo Bwana yalikuwa yanabomoa kanisa lako. Mungu tusamehe asubuhi ya leo. Utupe njia mpya na utusaidie Jehova, tuweze kutembea katika njia zako Bwana, na tujenge kanisa Bwana, tusipate hasara tutakapokwenda mbinguni. Tujenge kanisa lako kwa vitu vya thamani Bwana. Wewe unastahili sifa, wewe unastahili kuabudiwa, hamna kama wewe Bwana. Na tusaidie Bwana, tutakapofika huko mbinguni tusipate hasara zaidi Bwana, tuwe tuna tuzo na taji. Naomba katika jina la Yesu. Wastahili.
Wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu.
Asante Yesu. Asante Jehova.
Ee Mungu wangu, na kuabudu.
Asante Mungu kwa sababu umetuumba tukuabudu wewe.
Ee Yesu, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Asante Mungu tunakuabudu. Asante Jehova.
na kuabudu.
Baba, tusaidie tujenge hekalu lako kwa utakatifu na tutembee katika njia zako.
Wewe ni Mungu. Mwenyezi Mungu, kanisa ni mali yako na kanisa lako ni takatifu. Tunakushukuru kwa kutupa nafasi kuwa sehemu ya kanisa lako, kwa sehemu ya watumishi wako. O Mfalme, tunajiweka mikononi mwako mchana wa leo. Utujalie hekima na busara jinsi gani tunavyoenenda ndani ya kanisa lako kama washirika, kama watumishi mbalimbali wenye nafasi mbalimbali. Mungu wa mbinguni, utusaidie, utusaidie tuishi maisha yenye kuleta heshima kwa jina lako, utukufu kwa jina lako. Toa msamaha Baba kwa watu wako ambao wamekukosea kwa namna yoyote ile. Mchana wa leo tumesikia neno lako, umegusa mioyo yetu, na endapo kuna mmoja wetu anasema mbele zako, nimekosa Baba, nimekosa, msamehe Mfalme wa amani, mrehemu Mungu wa mbinguni, mwinue upya Mungu wa mbinguni, msimamishe katika nafasi yake tena Mungu wa mbinguni. Mchana wa leo Mungu, tunaahidi kufanya vizuri zaidi mbele zako Mungu, kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa njia ya neno lako. Tubariki, tuhuishe, ili Mungu siku ile itakapofunuliwa tusitahayarike, tusiaibike, lakini tupate nafasi ya kukushukuru na kukushangilia kwa mambo makubwa uliotutendea na uliotuandalia. Ulituambia unakwenda nyumbani kwa Baba kuandaa makao, na nafasi ni nyingi, na kama zisingekuwepo ungelitamka tu, lakini Mungu wa mbinguni ukaweka wazi ya kwamba nafasi iko kule juu. Tunapotoka mahali hapa, Mungu wa mbinguni, tujaze neno lako, twende tukikumbuka na kutambua ya kwamba kuna nafasi nyingine nzuri zaidi kule juu, na hivyo tufanye kazi zetu kwa uangalifu sana. Bariki sisi na familia zetu, bariki kanisa lako kila mahali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, watu wa Mungu tuseme amen. Amen.